Wameitazama mashabiki zao kama sio mabosi wao. Mmoja kati ya watu ambao wameonekana kwenye tamthilia hii ni pamoja na ndugu yetu hapa MPALIANDA. Watu wamekuwa wamemuulizia sana, wanatamani wamuone. Hatimaye na yeye amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanakuja kutoa shukrani kwa mashabiki ambao wameitazama tamthilia hiyo. Mzee wangu nakwaje?
Kama kawa baba.
Mambo anaenda.
Namshukuru Mungu bwana.
Hivi jina la MPALIANDA ulipewa au ulijiga mwenyewe?
Elimu, yani mtu ambaye apende kushindwa. Mwanaharakati, mtu ambaye apende kushindwa ndo MPALIANDA, ndo anaitwa MPALIANDA, mjeshi kasoro gwanda, nusu mtu nusu mzimu. Nimepewa baada ya kuwa yani wameona mambo yangu mengi kwamba ni mtu ambaye yani najiamini sana afu sipendi kushindwa. Yeah.
Nimekuona sehemu nyingi, lakini kila ninapokuona karakta yako ni ile ile, ni mtu fulani gaidi gaidi tu hivi, mkatili, mwenye roho mbaya. Imekuwaje umekuwa hivi kwamba ni hivi umejisabia wewe ni mtu wa hivi tu ama manake nini? Ama zingine unaweza ukacheza tofauti na hii?
Yani sura yangu mwenyewe tu imekaa yani kigumu sana. Lakini naweza kubadilika katika sehemu zote. Ila movie nyingi sana huwa nacheza nikiwa katika muonekano kama huu. Yeah.
Unaweza ukacheza kiafsa ile kibosi, umevaa suti nini kama tajiri fulani hivi.
Labda bosi ambaye anauza madawa naweza nikacheza kwa sababu unajua ukishakuwa msanii lazima ubadilike katika hali zote. Lakini ukiniweka kwenye mambo yangu ndo kabisa ni
Unataka kutuambia kwamba sura yako ndo karakta yako?
kabisa.
Kitokea director anakuambia bwana, kuanzia leo ndugu yangu nataka uigize Lover Boy, Vincent Kigosi fulani hivi, mapenzi mapenzi, Hemedi PhD, kaka, hiyo hela tunaiacha.
Hiyo hela tuiache kwa sababu kwenye mahusiano pia, kwa sababu naweza nikacheza ile halisia kwa sababu mahusiano ameshanitesa sana. Kwa naweza nikacheza uhalisia wangu yani wa maisha. Kwa mimi kama msanii ni mtu ambaye naweza kucheza sehemu zote. Sehemu labda Lover Boy ni naweza nikacheza.
Sawa sawa.
Yeah.
Mtaani haije kuletea shida, labda ukutana na watu ambao watoto au wa kike, wanawake wakisema, na huyu jamaa mbona kama mkatili kweli hivi.
Kuna muda unajua mi sura yangu jinsi ilivyokaa, yani hata kama nikijilazimisha labda kutabasamu yani nachoka misuli. Yani nikijilazimisha labda kucheka au kukaa nimetabasamu misuli yani sura yangu imezoea, yani imezoea kukaa muda mwingi. Mama yangu mwenyewe mzazi mwaka juzi ananiambia mwanangu ndo nimeona jino lako. Mi mtu wa kimya tu.
Babako mzazi?
Kimya tu. Mama yangu mzazi.
Mamako mzazi anasema
Mwanangu ndo nimeona jino lako leo.
uchekagi kabisa.
Yani labda hivyo yani.
Sawa sawa. Okay.
Lakini huoni kwamba hiyo aina yako moja ya character unavyocheza kwamba ikupi shida mtaani huko hasa kwa mashabiki zako?
Mimi hainipi shida yoyote. Kwanza kabisa unajua ukishakuwa msanii kama nilivyosema mwanzo, yani ni mtu ambaye unaweza kubadilika katika hali zote. Mimi katika maisha yangu halisi kabisa mtaani mtu ambaye najali watu, mtu ambaye nathamini watu. Alafu mimi huwezi kuamini mimi naswali swala zote tano. Yaani mtulivu kabisa. Sema tu jinsi nilivyo, yani muonekano wangu, yani nimekaa katika mtu ambaye labda yani mwenye roho mbaya, lakini mimi sina roho mbaya kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Nyumbani labda wife, labda shemeji hivi, nakuchukuliaje?
Shemeji yako ana enjoy.
Enjoy.
Ana enjoy kabisa.
Kwa ukatili?
Kabisa, yani mimi sio katili kabisa kwa mwanamke.
Kwamba kuna muda na wewe unabadilika unakuwa kama kina Hemedi PhD ama tafsiri yake nini mpaka na enjoy?
Wife wangu kwanza moja kwa moja kwamba ni mtu ambaye ameshanizoea. Kwa sababu mimi mke wangu sijawahi kumpiga hata kibao.
Jawai?
Sijawahi kumpiga hata kofi. Yaani namheshimu sana kabisa.
Acha bwana. Sawa sawa. Kofia yako ina trendi sana mitandaoni, comments zinakuwa nyingi juu ya kofia yako. Hii umetengeneza, umebuni au umeipa jina gani pia?
Hii kofia yangu moja kwa moja umeona jinsi ilivyo? Umeona hapa, hizi hapa ni risasi hizi. Alafu kuna bastola hizi. Kuna nanga, yani kila kitu kina maana yake. Kuna hii.
Kuna meno meno hapo.
Hii bastola, hii kofia nimetengeneza mwenyewe kutokana na mimi mwenyewe kwamba kwa sababu mimi uhalisia wangu yani mtu ambaye yani sipendi kushindwa kabisa.
Sawa sawa.
Alafu ni mtu ambaye yani nina asili. Yani kwa kifupi mimi ni mtu ambaye ni huwa yani ni mtu ambaye yani na nikiamua yani nikishakuwa na hasira zangu mwenyewe ni mtu ambaye naweza nikawa na maamuzi magumu.
Si ndio?
Kwa hiyo hii ni ishara kwamba yani nimekamilika, yani nina risasi, nina bunduki, nina nanga kuzama baharini.
Ndio maana kofia yangu yani imekamilika kila kitu na vitu vyote.
Sawa sawa. La kumalizia kwa mashabiki wenu wa Mission Impossible.
Mashabiki wa Mission Impossible tunawaomba kabisa, tunawashukuru pia kwa sababu mmetusupport kuanzia episode 1, kuanzia season 1, season 2 mpaka 3. Tulipowakwaza sisi kama wasanii, labda kama kwa taarifa zote ambazo ziliwafikia ambazo ni mbaya, mtusamee sisi kama wasanii, na muendelee kumsupport Chado Master kwenye YouTube yake ya Chado Master. Yeah.
Shukrani sana mkubwa.
Asante sana. Sauti sana.
Mbaya, si unajua mwanangu, sikiliza. Siku zote huwezi kusukuma gari wakati wewe umepanda.
Mimi naomba kwa heshima.
Si unanielewa? Na usiseme eti oh, sitaki nimeacha pombe wakati hujampata mtu anakupa ofa. Kwa haya mambo yanaenda hivyo hivyo yanavyohitajika. Mimi naishi nao wanangu afu machiziboti wangu afu tunaenda vile vile.
Tuzungumzie mziki wako kidogo. Mashabiki kama wanasema Manifongo mbona kama ipo kimya hivi?
Hapana. Wewe unaongea na mimi leo hii hapa. Mimi hapa nina siku 3 si siku 4 Bongo, naondoka zangu Paris Ufaransa. Nimekuja kuwa support wanangu tu, lakini Manifongo naenda Europe sasa hivi. Nimeenda nimerudi, nilikuwa Paris, baada ya kutoka Paris narudi tena Paris. Nikitoka Paris naenda tarehe 2 narudi tarehe 8 Tanzania. Nikitoka Paris nikija sasa ndo nakuja kuachia kazi zangu official, lakini muda wote wa Tanzania walikuwa hawajajua Manifongo anafanya nini. Lakini tarehe 2 naondoka Ufaransa, Paris, na kazi nimefanya na wanangu anaitwa Maroya, ni crew nzima ambayo inatokea Ufaransa. Naenda kupiga tour yetu inaitwa Ioma. Nikisema Ioma ni tour kubwa ambayo wenyewe wa Tanzania wanaijua. Ni tour ambayo wanakuja wadau wengi sana. Tukisema mahesabu yetu pale uwanja wetu wa Benjamin Mkapa unaingia watu 60,000. Si 60,000 kwenda mbele. Lakini mimi naenda kupiga show watu wameshalipa kiingilio hadi sasa hivi watu 300,000.
Okay.
Ni Ioma watu wanakuja 300,000. Kwa hiyo tunaitangaza Singeli, uwaga tunaga kujishaua kusema kwamba tunafanya nini tunafanya nini, ila matarajio na matokeo yetu makubwa tukopo tunaangalia mbele yetu sasa hivi Mwenyezi Mungu kaijalia. Kama tuliamua kupambania Singeli hadi imefikia katika hatua hii, basi Mwenyezi Mungu anatubeba na sisi tuzidi kuonyesha nia zetu na tuna malengo gani na hadi tunapotaka kwenda kufikia. Kwa hiyo Watanzania, naenda Paris tarehe 2 hadi sasa hivi na siku zangu 3. Nitakaporudi Paris nitaachia kazi zangu moja moja tofauti, lakini kigongo kinachokuja sasa hivi kwa kupitia Chado Machine, mwanangu Chado Master, Manifongo nitakuwepo, japokuwa naenda Europe, ila nikirudi tutaishi yote pamoja.
Manifongo, kwa tafsiri hiyo, tafsiria kwamba muziki wa Singeli sasa hivi kimataifa ndo unafanya vizuri, mpaka shows zimekuwa zinaandalia na watu washalipia kiingilio before hata show yenyewe kuliko muziki mingine Tanzania.
Yeah, kwa sababu wale watu wa Ioma uwaga watu wanalipia kabla ya miezi 3 mbele. Nikisema watu 300,000 itaina maana 300,000 tayari washalipa viingilio. Mimi naondoka hadi sasa hivi tayari watu wananisubiria Ufaransa tayari.